E bwana, baada ya H Baba kuweza kualikwa katika sherehe ambazo zimeandaliwa na Wasafi, ambapo itakuwa ni tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanayo, yani siku ya Valentine Day. Sasa Wasafi wameweza kumwalika H Baba kama mgeni rasmi ambaye atahudhuria ile siku ya tarehe 14 ambayo ni siku ya Valentine Day, ambayo siku hiyo kutakuwa kuna wasanii wengi ambao wataperform ikiwemo Zuchu pia na baadhi ya wasanii wengi sana ambao wataperform. Sasa baada ya Wasafi kuweza kumposti H Baba katika ukurasa wao wa Instagram na kuweka kwamba na yeye pia atakuwa ni mmoja kati ya wageni ambao watahudhuria katika sherehe hizo za usiku wa Valentine Day, yani usiku wa wapendanao. Sasa H Baba na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja akaweka hii klipu, na kwa hii klipu uisikilize afu nitarejea.
H Baba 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 Baba. H Baba. Eh bana, simu yangu kunasikia nimepostiwa kule kwenye ndi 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 tarehe 14 takuwepo wangu Zuchu, watu usalebe nitakuwepo. Simu imeingiliwa maji huku, nimeanika, niko juani jamani, naona vitu vinajiposti vyenyewe, ngoja nitulie. Sijatoa tamko bado, watu wanatetemeka, watu ni wanahara. Sijatoa chochote wala sijaongea, ndugu zangu, acha simu ikauke, ikikauka nitaongea. Ngoja nitikise maji kwanza. Jua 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 waka, simu ipone. Jua waka, simu ipone.
Sasa baada ya H Baba kuweza kuweka hii clip katika ukurasa wake wa Instagram, naona mashabiki wa Konde Music Worldwide wakaja na kumshambulia sana katika page yake hii ya Instagram. Kwa mfano nikiweza kusoma comment ambazo za watu ambazo waliweza kuchangia kuhusiana na hii video, unaweza kusema kwamba mbona unaonekana unaumia, shida nini kaka? Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba wazee wa kulia kuweka kwenye bango, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba jitu zima ovyo, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba hela mbaya sana, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba njaa tupu, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba tumeposti bro, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba hautoonekana bro, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mu pumbavu sana wewe, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba wewe mzee unakwama wapi, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba utafika mbinguni huko hoi, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba H Baba, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba nilikuwa sikubali ila sasa hivi nakukubali, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba chizi hili kweli yule dada ana haki kukuacha. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba uongee nini jamani, usije ukasema siri za watu, hayo mambo ya kizamani. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba utaolewa na mwaka huu, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mbona umejificha, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba komesha H Baba, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba eti kwenye ndindindi ndindindi, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba umepostiwa je na ndege utalipiwa ya kwenda huko kwenye ndindindi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba na mimi nitakuja nikununulie siku moja. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba unaonekana una siri sana wewe. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba umepostiwa wapi, mwenzako Mwijaku ndo kapostiwa huko, wewe hata habari yako hawana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba msanii anapoanza kuwashabikia wasanii wenzake anaitwaje sasa, mbona mnatupa shida ya kuwatafutieni majina. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba ulikuwa umechelewa. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba unakimbia mji unakaa kwenye mitaro. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba lazima niwe live nijionee mwenyewe. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba wa Makonde matumbo yanatuuma. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba kaeke kwenye mchele bwana, utatutesa wambea wenzio bwana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba dalili aha, acha uchawa wewe ndezi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba oya bro, kupitia Ghana hapo umenilazimu simu umpigie Baba Levo. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba jua limekuwa acha ukorofi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba njaa ni mbaya sana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba usituchoshe bana, tupo na wagonjwa. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba umekuwa chawa Hamisi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba angalia wewe utaolewa. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba da, kwa kweli pesa hii afikisha kaka moja kutoka. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba japo na mimi ni chawa wa Diamond Platnumz ila umekuwa kama lijinga. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba du, Nyingi sana, maana usije kuwa chizi maskini. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mwaka wako huu Mkapa mpaka uishe utasota sana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba acha wahare mpaka damu kwanza, kaa kimya wewe, posti tu wataji. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba baki wewe sasa Mondi aku, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba nakuombea tu mwisho usije ukawa chizi hapo uliko tayari akili haiko sawa, kuwa chawa kazi sana, bado upo hayo Mondi akubali. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba H Baba karibu kubwani kwetu hakuna stress, sisi ndo sisi, rekodi zote tumeweka sisi na tunazivunja sisi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mahaba ndindindi umealikwa. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba sasa kaka kama simu yako inajiposti mimi si mwanao kabisa, nazifanyia ujuaji, leta kaka ni fire. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba inauzwa hii, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba halafu, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba aibu naona mimi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba hovyo kweli wewe. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba welcome baba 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 baba. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba H Baba. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba ukikosa issue town unakuwa hivi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mnafiki tu wewe mwanaume kama lakini wewe jilambe tu, sisi tuko tunakwambia huo. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba taira. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba unapata tabu. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba wewe na Manara hamna tofauti, wasaliti wakubwa nyinyi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba tunakuombea kwa Mungu ikauke haraka. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba kunyimwa safari ya Marekani umekereka sana, ndio umepotea kabisa. Lakini kuna mwingine anasema kwamba miongoni mwa dalili 10 mbaya za mwanaume ndo hii. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba H Baba wangu nakupenda sana. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba unayo maisha yako sawa, hatukatai, lakini acha kushobokea wanaume wenzako, tafuta hela ushobokewe na wewe. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba na mimi nimekufollow. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba da nikuaga sija kufollow kabisa, nao nimekufollow. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba komaa kaka na kazi zako unachofanya ni lakini pia unachanganyikiwa wewe Msukuma na unawazalisha Wasukuma wenzio. Lakini pia mashabiki wa Konde Music hawajaishia hapa. Kuna mwingine anasema kwamba wewe una njaa kaka ndo zinazokusumbua. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba haha nakubali sana hapo njia sahihi. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba utaweuka wewe mwaka huu. Sasa H Baba bana, tunafahamu kwamba H Baba alikuwa ni chawa wa Konde Music Worldwide, chawa wa Harmonize. Sasa raundi hii amekuja upande wa WCB Wasafi baada ya kuweza kugombana na Harmonize. Lakini pia H Baba pia aliweza kufukua baadhi ya vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu ambavyo ameweza kufanyiwa pale Konde Gang na Harmonize. Ndio maana H Baba akaamua kujingoa katika record label ile ya Konde Music Worldwide na kujingoa kuwa chawa wa Harmonize na kuamua kuja kuwa